Je, jamii imeyapa kipaumbele mahitaji ya wakongwe? Ndio swala ambalo tunalijadili hii leo kwenye sehemu yetu ya Swala Nyeti, tukiwa naye Joyce Wanjiku Cairo ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa wakfu ya Purity Elderly Care. Kila wakati nataka kukuita Purity kwa sababu ya hiyo wakfu, na huu ni wakfu ambao ulianza mwaka wa 2011 baada ya kifo cha mamako.
I know.
Ni nini ambacho kilikusukuma kuanzisha wakfu huu?
Kifo cha mamangu, vile ilikuwa 2011, 2010 when she died to cancer of the colon, na hiyo kitu ilinisumbua for months, for years, or just for a year, and I decided, not decide, I was called to ni serve humanity through my mother. So nikaanzisha this organization, the foundation, in honor of my late mother. Yeah.
Kwa hivyo huu wakfu unafanya nini haswa? Huwa mko na kama nyumba ya wazee mahali mnawatunza ama mnawasaidia tu wakiwa mahali walipo?
Okay, tunafanya home based care, tunaendaga kwa manyumba zao we do assessment based on the issues. It could be anaishi kwa nyumba baya, dilapidated shelters, ako mgonjwa, tunapeleka hospitali. Then I think we look at very different angles of life, but we take care of the very neglected, abandoned, lonely, however rich, they may be rich but very lonely. So, and we try to give them compassion, like in home-based care. However, we do bring them together once in a while, tunawaleta, and then we hold events and parties and just to make them feel good, to have that feel good thing. And that's what we do. Lakini the problems, the challenges are that there are many when you are neglected due to the global changing landscape.
Na katika hiyo ukisema kuwa wengi huwa wametelekezwa, kuna wengine ambao wanahisi kuwa watu wakifika umri fulani wanakuwa kama watoto, kuwa wanachosha.
I know watu wengi wanasema wanakuwa kama watoto, lakini it's not right, it's not correct, it is not true. It is aging. Wametoka kutoka mtoto, it's a process, they've gone, wamefika hiyo age. Kwa hivyo sio kama watoto, they are old people with old people's issues. So being changed a diaper because one is old does not mean kama mtoto. Having dementia or kama Alzheimer's, it's sio kama mtoto, it is a condition in old age. So ningetaka kuambia watu tusiseme watu wakongwe ni watoto kama wanakaa kama watoto. It is not true, because as we age, wewe hutaki kuambiwa kama uko mtoto ukiwa 60 years ama 70 years because you have a condition. So sio kama watoto.
Na wale ambao wanahisi sasa huko kuchoshwa, kuwa mahitaji yake yanakuwa mengi, yanakuwa kuwa lazima umshughulikie sana, huo unawapa mawaidha gani watu kama hawa ambao wanahisi mtu kama huyu kidogo nimechoshwa na yeye, ama wanamwacha nyumbani wanakuja mijini?
Yeah. Kuna that problem, that's ndio nimesema juu ya globalization and changing landscape. And really what happens is that when they neglect, we actually try to bring the community together to have a nyumba kumi. We talk about humanity, humility, dignity. So tunaambia the neighbors, the community, the society, wasaidie the older persons. And we don't, I don't judge the person who has neglected Jews. I don't know why. There is something tunaitanga stigma, and the stigma is there because of probably vile that old person lived in their past and how they treated their families is what is going to affect them today. So we try to support them or complement the family's efforts and the society so that at least we give dignity to the old person. So, and that's why I'm here right now talking about neglect and abandonment. Juu mwenye anasikia ajaribu kusaidia the older person next door or their own, yeah.
Na hilo swala la kutelekezwa ni mojawapo ya mambo ambayo katika zile takwimu ambazo tulikuwa tunaangalia kupitia tovuti ama ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2017 kuhusiana na wazee, inaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya watu sita ambao wako na umri zaidi ya miaka 60 kuwa wanadhulumiwa katika jamii. Hizi dhuluma ni kama za aina gani?
Now, zingine ni za kama witchcraft, which is there. Some communities like you find in Kilifi and other areas, watu wanasema there's witchcraft. There's also the myth that they are boring, they are tiring, and some people, wengine wanasema they even smell, which is the elderly. I'm not, and we getting old, but they are talking about them. So I think tukiongea tuongee juu ya sisi tukizeeka, lakini the problems that are there are Even that the neglect and also inheritance abuse. There's kuna also these challenges of literally beating the elderly because of they've refused to support a child or something, and also the disease issue ya kuwa probably under dementia ama
Yani afya yake si nzuri.
afya yake si nzuri, so they become a burden to people and families. Familia wanaangaliana, they say it's not my burden, ya mtu mwingine, ya sistangu ni. So that's the problem. So there is that push and pull by families.
Naam.
There is also the myth that it is not African to have an older person's home. It will soon be African to have a whole older person's home because it is now have imekuwa society ya me, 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 me. I want to live large, but where I was brought up by my old people or by my old person, parent, it's not no longer a community that is together. So there's that me, me, me thing.
Lakini ukizungumzia suala la kuwa na taasisi kama nyumba ya wazee, kulingana na takwimu hizo zinaonyesha kuwa wale wakongwe ambao wamepelekwa katika taasisi kama hizi wanadhulumiwa zaidi kisaikolojia ikilinganishwa na wale ambao wanabakia katika jamii.
Yeah. Yeah, I'll say, okay, nilikuwa UK just the other day na nikatembea kwa manyumba za wazee, facility care homes, and wakongwe wakiwekwa pamoja sometimes wanakuwaga free, wanakuanga, they want to be together, they relate very well, lakini they are also lonely at the same time because wanaona problems za kwa hivyo wakiwa kwa nyumba zao na familia na community, they are more comfortable there juu they are able, wanaona kale kang'ombe kake, the tree, those things, the little akiwa kijana.
Yule ambaye alipanda labda akiwa kijana.
So it is good that we take care of them in their own homes. It is good that families were take care of the elderly from their own homes. But I think where we're headed, we need a home. We need homes, yeah.
Naam, hebu sasa tumshirikishe Kiprono Chepkok ambaye ni mkurugenzi wa afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kiprono, hujambo? Nadhani kuwa unanipata vizuri kabisa. Hebu tueleze kuhusiana na zile pesa ambazo mmetenga katika kaunti ya Elgeyo Marakwet haswa kuhusiana na kuimarisha afya ya wakongwe katika kaunti hiyo.
Hapa Elgeyo Marakwet tumetenga pesa zaidi ya milioni 20, milioni 1 katika kila ward, na hizi zote ni ya kukaramia maneno ya afya ya wazee. Vile unavyojua, ukiendelea kuzeeka kuna magonjwa mingi zenye zinakuja kuhusiana na uzee. Ukiwa na uzee, tuko na ma diseases kama autoimmune diseases zinaanza kuingia. Kwa wamama kuna vitu kama arthritis, kuna vitu kama osteoporosis, na hii ni wakati pale penye tunahitaji huduma ya afya katika kwa wazee wote. Kuna vitu kama blood pressure, that is hypertension. So bila kuwa na cover huwa inaletanga shida because at the end of the day unapata watu waka mapema.
Naam, Kiprono, lakini huu mradi wenu wa kuimarisha afya ya wakongwe unalenga wale ambao wako zaidi ya miaka 65. Je, mna nia ya kushukisha umri huo?
Yes, kwa hii mwaka wa 20, kwa hii next financial year, that is 2018 2019, kutoka tarehe 1 tutashukisha kutoka miaka 65 mpaka 60. Hii ni kwa sababu the national government watakuwa wamechukua watu zaidi ya miaka 70 ili walipie upande wa NHIF.
Huu mradi zile huduma ambazo mnatoa mnazipeleka kwa wakongwe nyumbani ama mnahakikisha kuwa hawa wakongwe wanatafuta njia hadi wafike hospitalini ndio waweze kupata huduma kama hizi?
Tuko na levels 4 ama 5 ya mahospitali hapa kwetu. Ya kwanza ni level 1 pale penye tuko na community health volunteers. Community health volunteers huenda mpaka kwa manyumba ya wakongwe, waangalia vile wanakaa, vile wanalala, vile vitu wanakula, ili waangalia maneno ya nutrition na kila kitu. Na wakionekana wako na maradhi wanaletwa katika level 2, that is dispensary ama health center karibu. Kama hizi maradhi haiwezi katibika hapa, wanakuwa referred katika level 4, that is sub county ama level 5 hospital.
Wakifika kwa hizi level zote wanapewa huduma free of charge because tuko na hiyo huduma na itakharamiwa na county government.
Naam, asante Kiprono, tutarudi kwako hivi punde. Kuna mmoja hapa ametuma arafa, anasema maoni yake ni, anasema anaomba wasaidiwe kwa sababu baadhi ya watoto wao hawana uwezo wa kuyakimu mahitaji yao. Joyce, ukimsikia huyu anasema kuwa watoto wale ambao ni watoto wa hawa wakongwe kuwa hawawezi kukimu mahitaji yao, ni kuwa hawawezi ama hawataki?
Taki. But at the same time, wengine hawawezi. Kuna issue, kuna problem ya substance abuse, poverty levels are high. There are no jobs for a lot of people in the villages. So at the same time, they can try and also involve the community. And also the investing in old age did not happen at the time for this older person, or did not invest in the persons, in humanity. So yes, there is a problem. Watoto hawawezi, wengine hawawezi, wengine wamekataa.
Na ni nini haswa?
Na wengi wana focus, akikufa anakuwa, what do you call it? Anakuwa an item that is valued because atapata pesa ya kumzika kutoka watu, M-Pesa nini nini, atapata hiyo nini donation.
Na ni nini ambacho kinabadilisha mawazo ya watu? Maanake kama ni mzazi wako kwa mfano ambaye amekulea hadi umefika mahali ulipo, ni nini ambacho kinamfanya mtu ahisi kwamba hataki kumtunza mzazi wake?
Okay, well, again, to go back to the urbanization and watu wako busy, lakini what we are saying, ukiwa huwezi kumtunza mwenyewe, look for a caregiver from the community, engage someone, tunza huyo mama ama baba yako ama the grandfather. So if you're not able to be there in person, and again we are looking at uko na familia we mwenyewe, uko na bibi ama bwana and uko na watoto, so unaweza, you put money aside and then the money is taken, you will take care of the older person through another person.
Naam.
Again, it's also creating employment in the community.
Naam.
Yeah.
Naam. Kuna mmoja hapa anasema hapa kwetu kijiji cha Kajire Voi kuna ubaguzi, wahusika wanawanyima wakongwe huo msaada sababu watoto wao wako na vibarua watawatunza ilhali wengine wanapewa. Tukirejea baada ya mapumziko utakuwa unatueleza tu kulingana na ile kazi unayofanya, kama unaona ule mpango wa serikali wa kutoa pesa kwa wazee kama umeweza kuleta mabadiliko yoyote, lakini hayo ni baada ya mapumziko.
Yeah. Okay.
Mtazamaji usiondoke.